Azam FC cha kwanza, kama wanampa kocha timu, wanatakiwa wawe na mwendelezo wa kuachia makocha wafanye maamuzi kwenye mchezaji gani anabaki, yupi anaondoka.
Mm.
Na mimi kwanza nafikiri kwa Kassim Liogope, Azam FC wasifanye haraka ya kutafuta kocha mpya. Kassim Liogope ni kocha mzao ambaye anaendelea kukua. Nimemwona akiwa na Dodoma Jiji misimu miwili iliyopita na ameonekana akiwa anaendelea kuimprove mpaka wao wenyewe wamechagua kumwachia timu kwanza.
Mm.
Mimi nafikiri wamefanya uamuzi sahihi kumwachia timu kwanza Kassim Liogope, kwa sababu ni kocha ambaye kwa wachezaji wa Azam FC na wanachokitaka ninamuona anaweza akawapa. Ni kocha ambaye ni mwepesi wa kutengeneza muunganiko kwenye timu, lakini pia Azam FC wakati wanafikiria either itokee Kassim Liogope ameperform vizuri wakaamua kuendelea naye au wakatafuta kocha mpya, lakini iko mikakati ambayo Azam FC wanatakiwa kujiwekea kuanzia kwenye eneo la usajili lakini mpaka kwenye uongozi. Ukiangalia Azam FC kwenye usajili, wachezaji wanaowaleta tunaambiwa wakati mwingine wana profile kubwa, na ukiwaangalia hao wachezaji baadhi yao kweli wanakuonyesha kwamba ni wachezaji wenye profiles kubwa, lakini wako wachezaji wengine wanakuwa ni kama tu wachezaji ambao huwa tunaona wanakatiza Yanga na Simba, wanakuja hapa wakisajiliwa kwa mbwembwe wanaondoka vichwa chini.
Mm.
Azam FC wanatakiwa wasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kushindana, kwa sababu Azam FC facilities wanazo, financially wako vizuri, lakini kwa nini timu ina struggle? Kwamba Azam FC inashindwa kusajili wachezaji wenye ubora kama kina Aziz Ki, kina Chama, kina Adube? Haiwezekani. Azam FC wanao huo uwezo wa kusajili wachezaji, lakini inategemea Azam FC kipaumbele chao ni nini. Wakati mwingine inawezekana timu imewekwa pale kwa ajili ya kusaidia tu biashara zingine ziende, lakini wao kipaumbele chao wala sio kuiona timu ikishindana kushinda ubingwa. Hilo linawezekana kwa sababu haiwezekani kwenye msimu mnasajili wachezaji ambao wanaonekana wanashindwa kuja kuwania ubingwa. Kwa mfano, Azam FC ilifanya transfer nzuri ya kumchukua Faisal kutoka Yanga kuja Azam FC, lakini mbona ukiangalia Faisal alikliki kwenye msimu ule wake wa kwanza anaichezea Azam, akachuana na Aziz Ki vizuri kabisa, lakini unajiuliza nini kinawasibu Azam FC linapokuja swala la utekelezaji wa mipango ya mwalimu?
Mm. Mm.
Tafsiri yake ndo tuje kwenye mabadiliko ya uongozi wa klabu. Lazima uongozi wa klabu nao huo unawajibika kwenye kipindi ambacho timu inakuwa haifanyi vizuri, la sivyo watakuwa wanabadili makocha kila wakati. Kumbe hata wao kwenye uongozi kuna baadhi ya vitu ambavyo nafikiri wanatakiwa waviweke sawa kwa ajili ya kupata mwongozo mzuri wa kufanya usajili utakaowafanya Azam wawe kwenye track nzuri.
Sawa sawa. Mm.
Nakumbuka mimi Azam FC waliwahi kuwa na kipindi kizuri cha usajili, achana na cha msimu uliopita.
Mm. Mm.
Waliwahi kuwa kwenye timu wana Jean Baptiste Mugiraneza, kwenye timu kuna Kipre Balou, kuna Kipre Tchetche.
Mm.
Hiyo Azam imesheheni kweli kweli. Kwa mimi naona Azam wanao uwezo wa kurudi kwenye kaliba ile ya kushindania ubingwa, tofauti na hivi.